Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tumshukuru Allah kwa ihsani yake na mapenzi yake, ametuwezesha tumeweza kukutana tena katika majlisi yetu, na kama tunavyotoa rai kwamba kila tunapokaa msikitini kama hivi, kila mmoja aweke nia ya itikafu, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kile kikao chake na nia yake ya kukaa msikitini kwamba malipo ya itikafu. Lakini vile vile kukaa katika kijiwe ama kukaa katika jilsa kama hii ambayo inamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume, ndani yake kunakuwa na fadhila kubwa sana, kwa sababu hawakai watu ambao wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ndani yake kuna shuka malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwafunika na mbawa zao. Kwa hiyo tupo katika mwendelezo wa kikao chetu cha kheri, na Mwenyezi Mungu awalipeni nyote na Allah Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie katika mambo yetu tunayohitaji hapa duniani na kesho akhera. Leo katika majlisi yetu tutaishi na hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ikiwa unahitaji kulifanya jambo basi tazama mwisho wa lile jambo. Fa in kana khairan, ikiwa jambo hilo ni la kheri, famdhi, basi litekeleze jambo hilo. Wa in kana sharran, na ikiwa jambo hilo ni la shari, fantah, basi liache jambo hilo. Hii ndiyo hadithi ambayo leo tutaishi nayo katika majlisi yetu. Hadithi hii ukiitazama ni fupi sana, lakini ni hadithi iliyobeba maana kubwa sana, kwamba ukitaka kulifanya jambo kwanza tazama mwisho wake, jambo hili litakuwa na athari gani, jambo hili litakuwa na faida gani, kabla ya kulifanya lile jambo, kwa sababu inawezekana ukalifanya hilo jambo bila ya kuangalia mwisho wake, ukajikuta baadaye unajuta, ama ukalifanya hilo jambo mwisho wa siku lile jambo likaleta madhara. Yote haya yanatokea. Sasa Mtume kwa kuwa alikuwa ni mwana falsafa, Mtume akalitanabaisha hili kwamba idha aradta an taf'ala amran, na ulama wanasema imekuja neno amran, imekuja kwa nakra, wa nakra ta'ummu, nakra huwa inakusanya kila kitu. Ikija tamko katika lugha kwa nakra, maana yake ukitaka kufanya jambo la aina yoyote. Ndio maana imekuja katika lafdhi hiyo ya nakra, idha aradta an taf'ala amran, ukitaka kulifanya jambo lolote, kwanza anza kutazama mwisho wake utakuwaje. Kuna baadhi ya watu wanajuta leo kwa nini wameacha wake zao. Ni kwa sababu tu aligombana naye kisha akachukua maamuzi ya kumpa talaka, watoto wanapata tabu, wameharibika, anajuta kwa nini nilimpa talaka. Kuna watu wapo jela wanajuta leo kwa sababu kuna mtu alimprovoke, alimuudhi kidogo, akajikuta anafanya maamuzi ya kumpiga yule mtu, akadondoka akafa. Leo yuko jela anajuta. Lakini kumbe ilitakiwa atazame kabla ya kufanya kile kitendo, je, mwisho wake utakuwaje? Kuna mtu leo alikuwa anamchapa mwanawe, pengine kipigo ambacho mtoto hakustahili, akajikuta amemuua yule mtoto. Wako baadhi ya watu wako jela. Nimewahi kumuona mtu mmoja nilipokwenda kutembelea Segerea, amefungwa kwa sababu alimpiga mwanawe mpaka akamuua mwanawe, kwa sababu yule mtoto alikuwa ameiba 200 chumbani. Baba akachukua bakora akamchapa mtoto mpaka mtoto akafariki. Mwisho wa siku baba amefungwa. Lakini kumbe ilibidi kabla ya kufanya kile kitendo afikirie kwamba huyu ni mwanadamu, katika kumwadhibu ikitokea amefariki itakuwaje? Kwa hiyo ni mwadhibu kwa kiwango, japokuwa Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu, lakini ni vizuri mwanadamu akachukua tahadhari.
Ndio maana Mwenyezi Mungu katika moja ya aya anasema khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari kwenye jambo la aina yoyote. Kwa hiyo kabla ya kufanya, kwanza anza kuchukua tahadhari. Ukishakuja na viatu vyako msikitini kama hapa na ukaambiwa bwana hapa kuna wezi, wewe ukasema Mwenyezi Mungu atavilinda, chukua tahadhari kwanza, kisha utawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua tahadhari, chukua vifiche viatu vyako. Kwa hiyo unaweza ukaviacha pale, baadaye ukajikuta unajuta, kwa nini niliviacha viatu vyangu nje na ukaibiwa. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo la aina yoyote, kwanza tazama mwisho wake, jambo hilo lina kheri ama lina shari. The same katika maisha vile vile ya kila siku, kwamba jambo lolote likija kwenye maisha yako, kwanza litie katika mzani. Jambo hili nikilifanya linaweza kuwa na kheri au laweza kuwa na shari. Na mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anatumia ile akili yake iliyokuwa salama, tunasema ni conscious mind. Anatumia akili yake salama kwa ajili ya kuweza kutafakari mambo. Na mwanadamu anapokuwa atafakari mambo, mwisho wake ni yule mwanadamu ambaye anatumia akili inayoitwa ni subconscious mind, ambayo inamuongoza mwanadamu kufanya mambo yasiyokuwa mazuri. Kwa hiyo ili mwanadamu afanye mambo yaliyokuwa mazuri, mwisho wake uwe mzuri, ni lazima awe na kanuni ya kutafakari ili jambo mwisho wake utakuwaje. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ghaibu, lakini ni vizuri mwanadamu akawa anatumia akili yake ya kibinadamu kwenye kuchakata mambo, kujua ili jambo athari yake mbele itakuwaje, kheri yake mbele itakuwaje. Ni muhimu sana mwanadamu kwenye maisha yake akawa anatumia akili yake ya conscious mind kwenye kuchanganua mambo, ili asije akajikuta anafanya mambo ambayo yatakuja kumletea madhara kwa baadaye. Tayib. Katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema la yuldaghu almu'minu min hujurin wahidin marrataini, mwanadamu au mu'mini wa kweli hawezi na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Hii nayo ni hadithi ya Mtume. Unaweza ukajiuliza hadithi hii ya mwanzo, idha aradta an taf'ala amran fatadabbara aqibatahu, ukitaka kulifanya jambo lolote kwanza tazama mwisho wake. Na hadithi hii ya Mtume inayosema la yuldaghu almu'minu min hujurin wahidin marrataini, mu'mini hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Zinaendana vipi hadithi hizi mbili? Inawezekana mwanadamu kufanya maamuzi akajikuta amekosea, mwisho wa siku yale maamuzi yake akaleta madhara. Sasa kibinadamu huwa inatokea, kuna baadhi ya wakati unafanya maamuzi alafu yanakuja madhara. Lakini sasa baada ya kufanya yale maamuzi akaleta madhara, nini kinafuatia? Kinachofuatia ni kwamba baadaye ukijua kuna madhara yametokea, basi nyingine usije ukafanya tena, kwa sababu tayari kwamba jambo hili nimelifanya likaleta madhara. Kama ulimpa talaka moja, baadaye ukakaa ukajutia, ukaona kwamba inawezekana vipi, ukamwambia mke wako, siku nyingine usikae ukafanya maamuzi ya hasira kwa talaka tena mke wako, kwa sababu tayari muumini hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Kwa hiyo kukosea kupo kwenye maamuzi, kukosea kupo katika baadhi ya majambo, lakini unapokosea usije ukarudia tena lile kosa. Usije ukarudia tena lile kosa. Ndio maana Mtume akasema la yuldaghu almu'minu min hujurin wahidin marrataini, muumini wa kweli hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Kwa hiyo kuna mafunzo makubwa kati ya hadithi ya kwanza na hadithi ya pili. Kufikiria ile jambo la na kheri au lina shari, lakini ikiwa utakosea kwenye kufikiria kwako ikatokea shari, siku nyingine huwezi tena, kwa sababu ushajua maamuzi haya yameleta madhara. Kwa hiyo muumini nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Hali ilivyo hivi sasa, hadithi hizi za Mtume kikubwa sana. Mtume itategemea unataka kuzitumia kwenye mazingira gani na unataka kuzitumia kwenye wakati gani na kwenye muktadha gani, inategemea. Hadithi ya Mtume au maneno ya Mtume ukiyatazama unaweza ukayaona lakini unaweza ukayatumia sehemu tofauti tofauti na maneno ya Mtume akawa Mtume anazungumza maneno ambayo yanatembea na wakati. Maneno yake yalikuwa yanaishi miaka 1500 nyuma iliyo 1400 na nyuma iliyopita. Lakini leo vile vile maneno ya Mtume ndiyo yale yale tunayatumia, anafanya kazi katika karne ya leo. Kwa hiyo unaona kwamba maneno ya Mtume itategemea unataka kuyatumia katika mazingira ya aina gani. Kwa hiyo siku zote likitokea jambo la madhara, hata katika zama za leo, unarejea katika hadithi ya Mtume kwamba idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kulifanya jambo tazama mwisho wake lile jambo. Ikiwa mshafanya mshakosea, basi siku nyingine msifanye tena. Hadithi ya Mtume nasema la yuldaghu almu'minu min hujurin wahidin marrataini, mu'mini wa kweli hawezi kurudia kosa ambalo ameshalifanya mara ya kwanza. Juzi tarehe 29 Oktoba tulipatwa na mtihani katika nchi yetu. Kosa lile tumelifanya ni kosa la kiufundi, lakini tarehe 9 yalipopangwa yale mengine, kosa lile hatujalirudia tena. Kwa hiyo unaona hadithi ya Mtume kwamba la yuldaghul mu'minu min hujurin wahidin marrataini. Unaona hadithi ya Mtume hapa inafanya kazi kwamba mu'mini hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Ikiwa tulikosea kwenye maamuzi, kwa sababu maamuzi yalifanywa na watu bila kutazama madhara yake mbele itakuwaje, yakatokea madhara, watu wakaorganize kitu kingine tarehe 9, watu wakakaa chini wakasema tulikosea kule mwanzo. Sasa kama tumekosea, kama Waislamu hatuwezi kuumwa na nyoka moja mara, watu hawakufanya tena lile jambo. Hivi ndivyo fanya kazi. Lakini ukiacha tu hivyo, sasa hivi tena jambo lingine linapangwa tarehe 25. Imepangwa tarehe 9, watu wakatafakari wakaona yale hawezi kujirudia. Sasa hivi tena kuna tarehe 25 yamepangwa tena. Bado hadithi inarudi pale pale, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, kabla ya kufanya fikiria. Na kama tayari mshapata experience ya madhara kisha mkaenda mkafanya tena, unarudi kwenye hadithi ya Mtume kwamba wewe umekubali kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili tena. Hizi hadithi zinaendana, zinakubaliana zote. Muumini aliyekuwa anajifunza kutokana na makosa, ndio maana the same siku mbili Muislamu zisifanane. Yani kama jana ukosea, hakikisha leo unapatia. Kosa ambalo umelifanya jana usije ukarudia tena leo. Ama kama za mnyama anaitwa ngiri, unaweza ukamuinda na risasi na bunduki, ukimkosa usiondoke. Baada ya dakika 45 au 30 yule ngiri atarudi tena pale pale, kasahau kama pale alikoswakoswa na risasi. Damu aliyekuwa sawa sawa anajua kwamba hili ni kosa, anajua madhara niliyoyapata, hawezi kurudia tena. Kwa hiyo akirudia, maana yake huyo akili zake zinakuwa hajazitumia sawa sawa, anakuwa hajatumia ile conscious mind, ile akili tambuzi ya kibinadamu. Kwa hiyo sasa hadithi hizi mbili zinatupa mwangaza kuelekea tukio lingine ambalo watu wanaliandaa kwa tarehe 25. Sasa tukirudi nyuma kidogo, mimi nianze kwa kutoa hongera kwanza, kutoa hongera kwa maana ya kuwapongeza Waislamu kwamba Waislamu wamekuwa ni watu wasikivu, kwanza kuwasikiliza viongozi wao wa dini, hilo moja. Pili ni watu ambao wanaishi katika yale maneno ya Mtume kwamba idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, kwamba Waislamu wanaishi kwa kuangalia madhara ya kitu, kwamba mwisho wake ili jambo litakuwaje, kutakuwa na kheri ama kutakuwa na shari. Kwa hiyo Waislamu wanaishi katika maneno ya Mtume. Hilo ni jambo ambalo latakiwa waumini ama Waislamu wapongezwe, kwa sababu wanaishi katika misingi ya Mtume kwamba hawafanyi jambo ila wanatazama madhara yake yatakuwaje mbele. Lakini ikiwa kuna madhara yalitokea, basi Waislamu wanaishi tena kwenye maneno ya Mtume, hawakubali tena kurudi katika madhara yake, hawakubali tena kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapaswa kwa Waislamu kuwapa hongera, inapaswa Waislamu kuwapa hongera kwa namna ambavyo wameweza kuishi katika maneno ya Mtume, lakini pia na kwa namna ambavyo wameweza kuwasikiliza viongozi wao kwa kile ambacho walichokuwa wanawaambia. Juzi nilikuwa natazama, nimeona clip moja na taarifa fulani, kuna kiongozi mmoja, kijana mmoja wa kisiasa akawa anasema kwamba maandamano ya tarehe 9 yamefelishwa na Waislamu. Hatujui wanataka haki, Waislamu wanataka ubwabwa au wanataka nini, hatuwaelewi. Yule kijana akawa anasema Waislamu ndio waliofelisha yale maandamano ya tarehe 9. Kumbe hajui Waislamu wana maelekezo ya Mtume kwamba idha aradta an taf'ala amran fadabbar aqibata, ukitaka kulifanya jambo tazama madhara yake. Kwa hiyo yule kaongea kujua kwamba Waislamu hawafati maneno ya mtu bali wanafuata mwongozo wa Mtume. Na uzuri wa Waislamu wana Qur'an na wana maneno ya Mtume. Kwa hiyo jambo lolote wakitaka kulifanya kwanza wanarejea kwenye Qur'an. Qur'an inasemaje? Wakiwa watalikosa kwenye Qur'an wanarejea katika maneno ya Mtume. Mtume anasemaje? Kwa hiyo maana yake kukuta Waislamu hawafanyi mambo yao kwa kukurupuka. Kwa yule kijana aliposema kwamba tarehe 9 maandamano yamefelishwa na Waislamu, Waislamu hawaongozwi na miemko ya watu kwamba twendeni tukaandamana. Waislamu wanaongozwa na miongozo ya Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ya wasia wake aliyoutoa siku anaondoka duniani, aliwaambia masahaba, inni tarikum fikum thaqalaini, mimi ninakuachieni nyinyi vizito viwili, nakuachieni vitu viwili. Kwanza kitabullah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kauli imekuja wa itrati ahlu baiti, na nakuachieni ahlu baiti zangu, na katika riwaya nyingine imekuja wa sunnati, nakuachieni kitabu cha Allah na nakuachieni na mwenendo wangu. Ikiwa mtashikamana navyo vitu hivyo viwili, kitabu cha Allah na maneno ya Mtume, lan tadhillu ba'di, Mtume anasema kamwe hamtoweza kupotea. Mtume anasema ikiwa mtashikamana na kitabu cha Allah, ikiwa mtashikamana na sunna za Mtume, mwenendo wa Mtume, lan tadhillu ba'di, kamwe hamtoweza kupotea. Na lan hii maana yake ni kamwe, yani haitokuja kutokea Waislamu waliomshika Allah na Mtume wakapotea. Kwa hiyo wanasahau kwamba sisi tunafata mwongozo wa Qur'ani na maneno ya Mtume. Jambo likija tutazama Mwenyezi Mungu anasemaje, tutazama Mtume anasemaje. Ndio maana unaona Waislamu hawakwenda mambo, kwa sababu wao walitazama Mtume anasema yake. Madhara yalitokea tumeyaona, je, tutakubali kurudi tena? Wanarudi kwenye hadithi ya Mtume, muumini wa kweli hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Kwa hiyo yule kijana aliyewatuhumu Waislamu, maana katutukana Waislamu kwamba Waislamu hawaeleweki, wanataka ubwabwa au wanataka haki kwa sababu wamefelisha maandamano ya tarehe 9. Sasa jawabu lake ni kwamba sisi hatufanyi mambo kwa sababu ya mtu fulani kasema. Ingelikuwa kila mtu katika Uislamu akisema jambo tunafuata, hii dini leo isingefika hapa. Dini isingefika hapa. Lakini sisi wasema Qur'ani inasemaje? Mtume kasemaje katika jambo hili? Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa watu waweze kujua kwamba Waislamu wanafuata miongozo ya Sunna na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali hawafati mkumbo wa watu wengine wanavyokuwa wanataka wao. Na ukimuona Muislamu anakataa kufata mwongozo wa Qur'an, ukimuona Muislamu anakataa kufata mwenendo wa Mtume, manake huyo hana sifa ya kuitwa Muislamu. Kwa sababu Uislamu ni kukiri kwamba Qur'ani ni mwongozo, lakini Uislamu ni kukiri kwamba yale aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama min aqwalihi wa af'alihi, katika maneno yake na vitendo vyake, kwamba yale ni ya kweli. Sasa ukimuona Muislamu anakanusha, manake huyo hana sifa ya kuwa Muislamu. Kwa hiyo Waislamu tunafanya kwa namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume walivyotuelekeza. Sasa ukitazama katika sura inayokuja sasa hivi mbele, tukio la tarehe 25 ambalo sasa hivi ukiingia kwenye mitandao watu wanalipanga, bado sisi kama Waislamu tunatazama kwa jambo. Sisi kama Waislamu tuko pale pale katika msimamo wetu kwamba tunatazama jambo hili mwisho wake utakuwaje, sio kwa sababu ya mtu fulani amesema. Nilipokuwa naandaa hii leo au somo hili, nilikuwa na kichwa cha habari kinachosema Watanzania wameshinda. Unajua, mtu mmoja akaniuliza, shekhe, ili neno Watanzania wameshinda, kwani walikuwa wanashindana na nani? Inaonekana kama vile kuna mtu wao, kuna watu walikuwa wanashindana nao. Taban, ni kweli kuna watu walikuwa tunashindana nao. Ni kweli kuna watu walikuwa tunashindana nao. Ndio maana Watanzania tumeshinda. Baada ya kufeli kile cha tarehe 9, kuna watu wengi sana wamekasirika, wengi sana wamekasirika, wengi sana wamekasirika. Na hasa wale watu waliokuwa nje ya nchi, wale maadui wetu wa nje ya nchi wamekasirika sana kwamba lengo lao halikufanikiwa. Kwa hiyo inaonekana walikuwa wana mipango yao, na ile mipango baada ya kufeli ndio mwisho wa siku wanasema Waislamu wamefelisha maandamano. Na swali la kujiuliza, lengo lao ilikuwa Waislamu waingie barabarani wakafe, vijana wa Kiislamu waingie barabarani wakapate madhara wakafe, au lengo lao ilikuwa Waislamu waingie barabarani wakaharibu nchi, au Waislamu waingie barabarani waende wakachafue amani, au wakachome miundombinu? Lengo lao lilikuwa ni nini mpaka waseme kwamba Waislamu wamefelisha? Kwani nchi hii ya Waislamu peke yake, si wapo na dini nyingine? Kwa nini wasingesema dini nyingine wamefelisha mpaka useme Waislamu wamefelisha? Maana yake ni kwamba wao walikuwa wanawataka Waislamu ndio waingie, alafu wale vijana wa Kiislamu ndio wakapate madhara. Sasa Waislamu hawaongozi na miemko ya watu. Ndio maana nikasema Waislamu wa Tanzania wameshinda, kwa sababu hata wale ambao waliowatuma watu wa organizer ya mambo kwa lumwage hawajui washike wapi. Kwa hiyo kwa kifupi, wa Tanzania tumeshinda kwa sababu ilikuwa ni vita ya kiuchumi. Last week, wiki iliyopita nilikuwa Zanzibar. Wiki iliyopita nilikuwa Zanzibar. Jumatatu kabla ya Jumanne tarehe 9 nilikuwa Zanzibar. Nimekaa almost kama siku 3, siku 4, siku 5. Kiukweli nilikuwa naongea na watu pale Forodhani usiku nilipokuwa nakwenda. Kwanza watalii ni wachache sana, watalii ni wachache sana. Nikawa nawauliza kwamba mbona watalii wachache na hii ni high season? Wakawa wananiambia kilichotokea bara kimetuathiri kwa kiwango kikubwa sana. Kilichotokea bara kimetuathiri kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu sisi huku tunategemea sana utalii. Ikitokea leo utalii umekuwa mchache kwa kiwango hiki, basi kuna baadhi ya mambo yanakuwa hayaendi. Leo hapa kama ingelikuwa mambo yako vizuri, yasingetokea yale yaliyotokea leo, ungeona hapa wazungu ni wengi kuliko ni Waswahili. Lakini tazama, hii ni high season na watalii ni wachache. Kwa nini? Akanambia ni kwa sababu watalii hawaji. Wanaambiwa kwamba Tanzania hakuna amani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wale maadui wetu ambao walikuwa wanafanya hii sabotage ili watalii wasije wahamie kwengine, kwa namna fulani walikuwa wanaona wameshinda. Like walipoorganize tarehe 9 walipoona Watanzania hawajakwenda kuyafanya hayo, hicho kitu kimewauma sana katika nafsi zao. Ndio maana nikasema kwamba Watanzania wameshinda, kwa sababu katika jicho la nje, yani unaweza ukaona kama ni jambo la kawaida, lakini katika jicho la ndani ilikuwa ni vita ya kiuchumi iliyokuwa inapiganwa vile vile katika nchi ya Tanzania. Mimi niliwaambia sisi mshindani wetu mkubwa katika ishu za kiutalii wa kiuchumi katika Afrika Mashariki ni Kenya. Yaani mtalii asipokuja Tanzania ataenda Kenya. Asipokuja Tanzania ataenda Kenya. Afrika Mashariki, Uganda, Kenya na Tanzania ndio tuna mbuga, na watalii wanapenda sana kuja katika mbuga hizo. Na mpinzani wetu mkubwa ni Mkenya. Mtalii asipokuja Tanzania ataenda Kenya. Mtalii asipokuja Tanzania ataenda Kenya. Na ukumbuke Kenya nao wana zile historical places zile. Ukienda pale kuna ile ngome wanaita Fort Jesus. Ukienda Mombasa, kwa watu ambao wamefika Mombasa, wana Fort Jesus kama iliyokuwa Zanzibar, na wenyewe wanayo. Ukienda Zanzibar kuna sehemu za makumbusho yapo, lile jengo la Sultani lipo na majengo mengine, na wao pia Mombasa yapo baadhi ya majengo. Kwa hiyo maana yake wakishindwa watalii kuja Tanzania, watatoka hapo wataenda Kenya. Ukizungumzia kisiwa, ukienda Amu kwa maana ya Lamu, Kenya nao wana visiwa tena vina historia nyingi sana, wanavyo katika kisiwa cha Lamu. Kwa hiyo wakishindwa kuja Zanzibar wataenda Lamu, na kwenyewe kuna mambo ya kihistoria mengi sana. Kwa hiyo tunashindana katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo wakifanya sabotage ya aina hii, maana yake ni kwamba lengo watalii wasije Tanzania, waende Kenya. Sasa kwenye hili walikuwa wamefanikiwa. Lakini jambo la kupongeza sana, kuna mwanadiplomasia mmoja anaitwa Thabit Kombo. Thabit Kombo ameteuliwa ni waziri wa mambo ya nje sasa hivi.
Ni mwanadiplomasia mzuri sana. Kwa wale ambao watakuwa wanafuatilia, watakuwa wanaona kazi ambayo anaifanya na ambavyo anarudisha mahusiano na baadhi ya nchi ambazo zilipelekewa taarifa kwamba Tanzania hakuna amani. Sasa hivi anachokifanya ni kurudisha yale mahusiano. Yule jamaa ni bingwa katika diplomasia. Yule jamaa ni bingwa katika diplomasia. Juzi kwa mkia jana nilikuwa naona yule katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alikuwa anapongeza Tanzania kwa hali ya amani iliyokuwepo na kuendelea kuwa ni kitovu cha amani duniani. Japokuwa alitaka kuchafuliwa Oktoba 29, lakini katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anapongeza amani iliyokuwepo Tanzania. Na alikuwa yupo na Thabit Kombo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni mtu ambaye anajitahidi sana kwenye diplomasia kurudisha ile hali ambayo ilikuwa imechafuliwa. Sababu Tanzania image yake ilikuwa imechafuliwa nje. Image yake ilikuwa imechafuliwa nje kwa lengo la kufanya hiyo sabotage ya kiuchumi. Sasa kwa namna fulani walikuwa wamefanikiwa, lakini juzi kwa mkia jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja yuko Zanzibar, ananiambia siku nne zilizopita nyuma watalii wameanza kuja kwa wingi sana, wanaingia Zanzibar kwa wingi ule ule, wameanza kuingia kwa wingi sana, watalii wengi sana. Waitaliano ni wengi zaidi, ananiambia Warusia wamekuwa ni wengi zaidi, na baadhi ya mataifa mengine, lakini wengi ni Waitaliano na Waingereza. Anasema wameanza kuingia kwa wingi. Yaani maana ni kwamba yule mwanadiplomasia Thabit Kombo anafanya kazi kubwa ya kuisafisha Tanzania kimataifa, kwamba sivyo hivyo ilivyokuwa ina, lakini Tanzania kuna amani na watu wanaishi maisha yao na wala hakuna vurugu ya aina yote. Kwa hiyo watu wameanza kuja. Kwa hiyo ilikuwa ni vita ya kiuchumi. Ilikuwa ni vita ya kiuchumi, tulikuwa tunapigana, lakini walillahi alhamdu tulishinda. Lakini kwa namna moja ama nyingine pia sisi ambao tulisimama mbele kwa maana ya kuiombea dua nchi yetu, maana Waislamu walikuwa mstari wa mbele kuiombea hii nchi, walikuwa mstari wa mbele sana kuiombea nchi, mpaka tuliona mufti akaagiza kwamba kunuti zisomwe kwenye kila misikiti, dua mbalimbali zifanywe kwa lengo la kuweza kuwaparaganyisha, kuwaangamiza wale maadui ambao walikuwa na mpango ovu na taifa. Na wallahi niwaambieni, kama wangefanikiwa kwenye lengo lake, leo hapa hali ingekuwa mbaya sana, ingekuwa mbaya, ingekuwa ni mbaya sana sana, ingekuwa mbaya zaidi ya kile ambacho tulichokiona, hali ingekuwa mbaya sana. Lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuepushilia mbali na tumeweza kuishinda ile vita tuliyokuwa tunapigana na maadui zetu ambao walikuwa wana lengo la kutaka kuporomosha uchumi wa Tanzania, kwa sababu Tanzania ndiyo nchi inayokuwa kwa kasi Afrika Mashariki kiuchumi, kwa kasi kukompea na nchi yoyote. Yaani ukizungumzia Kenya, yani mtu amtazama kwamba ni mshindani wake ni Mtanzania. Mimi nakaa na Wakenya wakati mwingine wanakwambia kila tukija Tanzania tukitazama namna ya miundombinu ya barabara inavyojengwa, namna ya maisha ya hali ya watu inavyokwenda kila kukicha. Unajua mchakato wa maendeleo ni process. Ni process. Japokuwa kuna vijana wengi hawataki kuamini kwenye process, hawataki kuamini kwenye mchakato. Lakini ukiwauliza watu wa miaka ya nyuma, kwa mfano kina Sheikh Seif pale ambao kidogo umri wao umekwenda, kwamba hali ya miaka ya 70 na ukikompea na hali ya miaka ya leo ni sawa sawa, watakwambia hapana. Watakwambia changamoto za miaka ya 70 ilivyokuwa. Yaani kuanzia ishu ya usafiri, hali za kimaisha ilivyokuwa, ukikompea na leo unaona kuna utofauti mkubwa sana. Ukiwauliza wa Makonde miaka ya 70 80 watakwambia zamani wakitaka kwenda kwao Mtwara wakipita Rufiji walikuwa wanaliwa na mamba pale kwenye daraja la Rufiji pale. Wanavuka na mitumbwi, wakati mwingine mitumbwi inabiduka, mamba anapindua, wanaliwa na mamba. Lakini leo pale kuna daraja. Ukiwauliza leo Wazaramo ukienda kwao Msanga Ngongele, safari ya dakika 45 walikuwa wanakwenda siku mbili. Kwa sababu ukifika sehemu huko kuna mlima unaitwa Mtego wa Simba. Yaani kwanza abiria mshuke, gari ishuke peke yake, kwa sababu la sivyo haiwezekani kwenda. Lakini leo wanakwenda kwa dakika 45. Kwa hiyo unaona maendeleo ni process, ni mchakato. Nchi ilipotoka zamani ilipofikia leo ni tofauti kabisa. Siku moja niliwahi kuwapa mfano kwamba zamani mama zetu walikuwa akiolewa anapelekewa doti ya kaniki. Kaniki ni zile nguo nyeusi ambazo sasa hivi wanavaa waganga. Wanavaa zile. Mama zetu alikuwa ndo nguo ya thamani alikuwa anavaa. Leo pengine ukimpelekea mtu kaniki, mke wako umpelekee zawadi ya kaniki, mtagombana, atakuona mchawi.
Lakini mama zetu ilikuwa ndiyo mavazi ya gharama. Kwa hiyo ukitazama maendeleo yamepiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia zamani hali ya usafiri ilivyokuwa kutoka Bagamoyo tu, Bagamoyo. Kuna mtu mmoja pia mwaka 81 gari ya kutoka Bagamoyo kuja Dar es Salaam ilikuwa ni moja. Ikikupita hiyo unatembea na mguu kutoka Bagamoyo kuja Dar. Na yeye kashatembea sana, hapo katikati kuna pori na barabara ilikuwa mbovu. Na mimi kwa umri wangu niliikuta barabara ya Bagamoyo kwa mbovu, haina lami, niliikuta. Kwa hiyo maana yake ukitazama Tanzania inapiga hatua za kimaendeleo. Isipokuwa sasa kuna baadhi ya vijana hawataki kuamini kwenye process ya kimaendeleo, yani ule mchakato wa kimaendeleo. Marekani unayoiona leo sio Marekani iliyokuwa miaka 1000 nyuma iliyopita. Yaani Marekani unayoiona leo, maendeleo yale ni process, ni mchakato uliochukua muda mrefu. Dubai unayoiona leo, niliwahi kuwapa mfano siku moja nikawaambia yule mfalme wa Dubai Al-Nahyan alikuwa anaelezea kwenye kitabu chake cha kuhusiana na maisha ya Dubai, namna ya Dubai ilivyokuwa mwaka 1925 Dubai ilikuwa jangwa. 1925 Dubai ilikuwa jangwa. Leo tunavyozungumza Dubai ni katika moja ya senta kubwa za kibiashara duniani. Lakini ilifuata process za kimaendeleo, mchakato wa kimaendeleo. Leo imefika pale. Kwa hiyo maana yake taratibu hali inakuwa ile. Tanzania miaka 60 nyuma iliyopita sio Tanzania ya leo. Ukiletewa picha za Kariakoo miaka ya 1940, ukiletewa leo ukionyeshwa Kariakoo hii kuamini. Ukiambiwa kwamba hapa ndio mtaa wa Kongo huwezi kuamini. Lakini leo ukitazama Kariakoo na miaka ile, maanake imepiga hatua. Kwa hiyo maendeleo ni process, ni mchakato, na lazima tuamini kwenye process kwamba nchi inapiga hatua za kimaendeleo taratibu. Hatuwezi kwenda hivyo kama watu wanavyo. Kwa hiyo sisi tunapigana vita vya baadhi ya mataifa ambayo wanajua kwamba Tanzania inapiga hatua kwa kasi kwenye ishu ya kiuchumi. Kwa hiyo pia ili jambo yatakiwa watu waweze kulijua kwamba Tanzania ilikuwa vitani, ilikuwa inapambana. Watu wengi walikuwa hawajui. Watu wengi walikuwa hawajui kwamba Tanzania ilikuwa iko vitani. Sasa haya yanayopangwa ya tarehe 25 bado agenda ni ile ile. Organizers wale ambao wana organize issue ni watu wako nje, ni wale wanatumika. Kuna baadhi ya wakati wakiongea watu wakiwa wanawaelimisha watu wasiingie barabarani kwenda kufanya vurugu, kuna watu wanaambia bwana fulani kaongwa akapewa pesa. Sasa unaweza ukawa unajiuliza, na yule anayehamasisha watu kuingia barabarani naye kaongwa? Maana kuna makundi mawili, kuna wale ambao wanahamasisha barabarani wanasema na wale ambao wanaonekana hawajaongwa. Sasa mbona hapa hakuna insafu? Mbona uadilifu katika kuhukumu? Kwa nini hawa wanaokataza watu wasifanye vurugu waonekane wameongwa? Kwa nini wale wanaohamasisha watu wafanye vurugu? Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni propaganda wakati mwingine huwa zinatengenezwa. Kuna kitu kimoja mimi niliwaambia juzi watu kwamba kile kipindi ambacho nchi inapitia wakati mgumu sana, ilikuwa mashehe, unasikia kuna mtu ana comment Sheikh Ubwabwa huyo si kaongwa pesa. Yani ilifika mahala kuna watu wali create account maalum kwa ajili ya kuwatukana mashehe. Wali create account maalum, yani kuna kundi maalum limelipwa na wame create account 100, 200. Unajua teknolojia namna ilivyokuwa, mimi hapa naweza nikawa na account 500, account 500 kwenye Instagram, na zinaendeshwa na marobot. Watu wa IT watakuwa wanajua zinaendeshwa na marobot, na kila robot anakuwa na maneno yake kagewa. Kwa mfano matusi, roboti ya matusi, alafu nyingine imeweka roboti ya kuponda, roboti. Ikitokea kuna clip ya shekhe imetoka akawa anaelimisha jamani tusifanye vurugu, kuna robot ya matusi na kuupuka inaanza kuingia kwenye ile account, inaanza kushoot na comment za matusi. Sasa ukiweza ukasema Waislamu bwana wanatukana mashehe zao, kumbe sio kweli. Mimi sitaki kuamini kama kuna Muislamu anaweza akakaa kwenye mtandao akawa anamtukana shekhe wake eti kisa. Kuamini kama kuna Muislamu aina hiyo. Yaani ni ajabu itokee kuna Muislamu aseme anamtaka shekhe watu kuingia kwenda kufanya vurugu. Itakuwa ni ajabu. Itakuwa ni ajabu sana.
Lakini mimi ninachoamini ni kwamba Muislamu hata kama ana jambo hawezi kufikia hatua kumtu, anaweza akawa yuko against, yupo tofauti na shekhi wake katika mtazamo, lakini hawezi kufikia hatua kwenda kumcomment pale kwenye mtandao kwamba wewe shehe ubwabwa utufai. Waislamu hawana tamaduni hiyo. Kama yuko against naye, anaweza akawa anaongea pembeni kwamba shehe bwana pale kakosea, shehe pale hayuko sawa, lakini hawezi kwenda pale mbele. Kwa hiyo watu wali create account maalum kwa ajili ya kutengeneza mob psychology. Mob psychology yani kutengeneza agenda fulani watu waweze kuwaunga mkono ili waache yale maagizo yaliyokuwa yanatolewa na mashekhe katika kuhamasisha watu waache kufanya vurugu. Sasa haya yote yalitengenezwa na wale ambao ni maadui wa nchi yetu, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walishindwa. Kwa hiyo sasa hivi yameanza tena upya. Yameanza upya kwa ajili ya tarehe 25, maandamano yamepangwa ili watu waingie barabarani kuja kufanya vurugu. Sasa tukilitazama hili katika jicho hilo kwamba Watanzania tumeshinda, kama tuliweza tarehe 9 tukashindwa kutoka kwa lengo la kutazama madhara yake, basi pia na hili pia tunaweza. Yaani bado tunarudi kwenye hadithi ya Mtume, na hili nalo pia tunaweza kwamba hatuwezi kuingia barabarani kwa sababu tunatazama madhara yake yatakuwa ni nini. Kwa sababu wamekufa vijana wengi Oktoba 29, tunajua vijana wengi wamekufa. Je, turudie tena makosa yale yale? Haiwezekani. Kwa hiyo bado wito wetu unabakia pale pale. Sisi kama Waislamu tunaishi kwenye kitabu cha Allah na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yanatuelekeza nini, na wala hatufati maneno ya kiongozi mmoja wa siasa anayekaa akawa anawatuhumu Waislamu kwamba wao hawajui wanataka haki au wanataka ubwabwa. Sasa ilikuwa lengo lake anataka Waislamu waingie ili sasa watu waweze kutimiza agenda zao za kisiasa. Na kuna baadhi ya wakati sisi kama Waislamu tunatumika kwa maana ya kushawishiwa ili watu waweze kutimiza yale malengo yao ya kisiasa au waweze kutimiza yale malengo yao ya kufanya sabotage katika nchi. Sasa Muislamu mwenye akili timamu anatakiwa ajue kwamba hili jambo haliko sawa sawa. Sasa hivi nimeanza kuona, na mimi nitoe rai tu hata kwa ndugu zetu ambao wale ni Wakristo, wapingane na ili kundi ambalo linahamasisha watu kuingia barabarani tarehe 25. Tunajua sisi tarehe 25 ni Christmas. Ni siku ya sikukuu ya Wakristo wenzetu, wanaamini Yesu amezaliwa siku ya Christmas. Itakuwa ni jambo la ajabu wakati wao wanakwenda kwenye ibada zao, kisha kuna genge la wauni linaingia Wakristo ili waharibu amani ya nchi, ili ionekane Wakristo ndio wameharibu. Maana kinachotokea hapo, kuna genge la wauni linataka kwenda kuchanganyika na Wakristo ili waonekane Wakristo ndio wameharibu. Kumbe kuna wauni, na kimsingi ni wachache, ni wauni wachache tu. Unajua laiti kama unaletewa picha kuonyeshwa kwamba kundi hili ni wauni hawa na hawa na hawa ndio wana organize hili jambo kuhamasisha vijana waingie, wewe unaweza usiamini. Lakini kuna wauni wachache tu katika nchi ambao wanashirikiana wale wa nje. Lakini ajabu iliyokuwepo, mimi niko tayari, kwa mfano mimi niko tayari kuandamana, lakini nitakuwa nipo tayari kuandamana siku nitakayomuona yule Mange Kimambi yuko hapa mstari wa mbele naye kashika bango anakuja kuandamana. Mimi nipo tayari kuandamana siku nitakayomuona yule Maria Sarungi ambaye ndio anashirikiana na wenzake wapo nje kuhamasisha vijana waingie barabarani, nikimuona barabarani nitakuwa wa kwanza kuingia barabarani. Nikimuona sijui nje yule mwingine Recho Sunani anatukana watu yuko Japani na yeye yuko Tanzania, lakini mtu yuko nje alafu ananiambia mimi nenda nenda, yeye yupo kule. Hili jambo linawezekana vipi? Inawezekana vipi? Niliwahi kusoma kitabu kimoja, yani kinaitwa General Sun Tzu. Kuna general mmoja anaitwa General Sun Tzu. Aliandika kitabu akasema majenerali wakati mwingine kwenye vita, jenerali yani vita, majenerali wakati mwingine huwa wanatoa baadhi ya askari kwa askari wapoje na ukubwa wa silaha. Majenerali wanaweza wakatuma wanajeshi kwenda mahala, anajua wanajeshi wangu wanakufa pale, lakini anajua za aina gani adui. Sasa kuna watu wako nyuma au vijana yao nje, lakini wanataka kuwatoa watu wengine waende mbele ili kujua serikali imejipanga vipi. Sasa na wewe ukikubali, maana umekubali kutolewa kwa maslahi ya watu wengine.
Yule kijana Kikenya anaitwa Larry Madowo ambaye ameandika documentary ya machafuko ya Tanzania na anazidi kuendelea kuichafua mpaka kesho anaendelea kuichafua. Watu wengi walikuwa hawajamuelewa kwamba lengo lake lilikuwa ni nini, lakini sasa hivi watu wengi wanaelewa lengo lake lilikuwa ni nini, kwamba ni mtu ambaye alikuwa ametumwa. Ni mtu ambaye alikuwa ametumwa. Unajua watu ambao wanapigana hii vita waliokuwa nje au maadui zetu tuliowashinda waliokuwa nje, waliokuwa wanapigana hii vita walikuwa mikakati mikubwa sana. Haikuanza mwezi mmoja wala miezi mitatu nyuma iliyopita. Yaani ni mkakati ambao ulipanga mrefu. Waandishi watakaotumika, vyombo gani vitumika, nani organizer, yani ni watu ambao waliokuwa wamejipanga kwa muda mrefu, akiwemo na yule Larry Madowo. Larry Madowo na ushahidi wa transaction kabisa. Unajua mpaka hapa Tanzania ilifika mahala mpaka kuna viongozi wa dini wamegiwa mzigo kwa ajili ya kuorganize ile jambo. Mpaka viongozi wa dini transaction kabisa. Yaani muamala umetoka hapa umekwenda hapa umekwenda hapa. Muamala umetoka kwa fulani umetoka kwa fulani umekwenda kwa fulani. Transaction kabisa. Ni jambo ambalo watu walikuwa wamelipanga muda mrefu. Mpaka viongozi wa dini. Mpaka viongozi wa dini transactions zilitembea. Kama unavyoona kipindi kile cha escrow, Tegeta escrow, kuna baadhi ya dini miamala iliingia kwenye akaunti. Nyinyi mnakumbuka Tegeta escrow ilivyokuwa, mpaka kuna baadhi ya mapadri nao pesa iliingia kwenye akaunti zao. Isipokuwa tu mashehe sijaona pesa kuingia. Lakini mapadri pesa iliingia Tegeta escrow kupitia benki ya Mkombozi ile. Ingia pesa kule katoka hapa, toka hapa ikaingia kwenye akaunti ya huyu. Mpaka yule mwanamke mmoja alikuwa anaitwa nani akawa ameingiza bilioni 1 na pointi, akasema hii hivi ni vijisenti vya mboga tu. Vijisenti vya mboga. Lakini afu cha kushangaza yule yule ambaye naye alihusika kwenye ufisadi leo namuona naye amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha vijana waingie barabara. Yule yule mama yule. Yule mama yule ambaye aliingiza bilioni 1 na leo naye anahamasisha vijana waingie barabarani waende wakaandamane. Amesahau kwamba naye alikuwa ni katika moja ya mafisadi wa nchi hii. Kwa hiyo mgao wa pesa umetumika kwa kiwango kikubwa sana, ikiwemo kuorganize issue ya maandamano, na bado issue hiyo inaendelea mpaka sasa. Kuna baadhi ya NGO zipo katika nchi hii zimeingiziwa pesa, watu wengi hawajui, zimeingiziwa pesa kwa ajili ya kuorganize issue. Kwa hiyo walifeli tarehe, ilikuwa tarehe 29 wakafeli, tarehe 9 wamefeli. Kwa hiyo sasa hivi wanaorganize kwa ajili ya tarehe 25. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukitaka kulifanya jambo tazama mwisho wake utakuwaje. Sisi Waislamu tunaongozwa katika misingi ya aina hiyo. Hatuongozwi kwa misingi ya miemko wala kwa namna anavyotaka mtu mwingine. Kuna baadhi ya wakati ni lazima mkubali kutukanwa, lakini kwa kulinda maslahi mapana ya watu wenu. Yaani kwa mfano mashehe kuna baadhi ya wakati wanakubali kutukanwa hivi hivi, amani jamani, amani jamani, msingie msingie, wanatukanwa. Lakini baadhi ya wakati hauna budi kutukanwa, lakini kwa kulinda maslahi mapana ya watu wako. Wakiwa salama watu wako, huu ndio mtaji. Unajua, kwa mfano mimi hapa ni mfanyabiashara, nyinyi hapa ndo wateja wangu. Ingelikuwa nyinyi hampo hapa, mimi sina maana ya kuwepo hapa. Sasa siku zote mfanyabiashara huwa ana kawaida ya kuchunga wale wateja wake. Mfanyabiashara huwa ana kawaida ya kuchunga wale wateja wake kwamba hawa wateja nikiwakosa biashara yangu ita bankrupt. Sasa ni sawa sawa na mashehe vile vile, kazi yao ni kuwachunga kwenye madhara, kwa sababu wakiingia kule nitawakosa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yao. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakati mashehe wanakuwa wapo tayari kutukanwa, kusacrifice heshima zao kwa watu, lengo watu wengine wabakie kuwa salama. Ndio unaona mtume alikuwa anaitwa mwenda wazimu, mtume anaitwa mchawi, mtume hakuna tusi ambalo shekhe atatukanwa leo ambalo mtume hakutukanwa. Yaani mashehe kuitwa chawa ni neno jepesi sana. Yaani chawa ni neno jepesi sana. Mashehe kuitwa mashaubwabwa neno jepesi sana. Hivi kuna neno gumu kama mtu kuitwa mwenda wazimu? Sasa mtume anaitwa mwenda wazimu. Kuna neno gumu kama mtu kuitwa mchawi? Mtume aliitwa mchawi. Kwa hiyo hakuna tusi ambalo leo mtukanwa isipokuwa mtume alitukanwa. Kwa hiyo kila na anayelinda watu wake siku zote lazima akutane na watu watakaomtukana, kumuongelea vibaya. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ya mashehe. Kwa hiyo bado wito wetu unabakia pale pale kwamba Muislamu au muumini wa kweli hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Vita hii wa Tanzania tumeshinda tayari. Kitendo cha kutofanikiwa tumeshinda.
Na tarehe 25 vile vile, mimi ninaamini hakuna Muislamu anaweza kuingia barabarani. Na hata wale wa Kristo hawawezi kukubali siku yao ya sikukuu watu wengine waende wakaharibie. Wanapaswa kuwakataa kama sisi tulikataa, na wao wanapaswa kuwakataa. Na wao wanapaswa kuwakataa. Kwa sababu hapa kati, kama ulikuwa unafuatilia, viongozi pekee waliokuwa wanahamasisha jamani amani ni mashehe. Ni mashehe peke yao ndio watu pekee kila simama jamani amani amani amani, mpaka maneno amani na haki, amani na mbona mashehe, lakini mwisho yale maneno yakazaa matunda. Cha muhimu sana. Amani ni kitu cha watu, ile slogan ikawa wakajua siku tunanufaika wote, juu ya kwamba kuna baadhi ndio wametukanwa, lakini mwisho wa siku leo tunanufaika wote na maisha yanaendelea. Lakini kama pangeharibika, maanake tungekuwa hatujachukua jukumu letu la kuwalea na kuwa watu wetu wasiingie katika madhara. Huwezi kumuona mwanao anakuingia moto kisha ukasema kwamba muache aungue kwanza. Hapana. Utapambana kwa namna yote kumuokoa mwanao. Ndicho walichokuwa wanakifanya mashehe, kwamba wamepambana kuhakikisha watu wao wanabaki salama, wasiingie kwenye huo moto. Na uzuri ni kwamba mashehe na huo wana firasa. Mwenyezi Mungu huwa, yani ule uoni wa kuona baadhi ya mambo. Vijana wengi wanatazama mambo kwa kuwatazama, lakini wengine wanarejea mbali na katika maneno ya mtume utaona kule huwezi kuona, lakini ukimwacha mtume utaona. Kwa hiyo mashehe wakilitazama jambo wanatazama kwa sababu wanaishi kwenye mtume. Idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibata. Lau kama vijana wangetazama hadithi hii kama walivyotazama yale ya Oktoba 29 asingetokea, kwa sababu wangeona kama mtume alivyokuwa anaona kwamba jambo hili latokea hivi, shari itakuwa ni kubwa, acha kuna fanya hiyo jambo hilo. Kwa hiyo bado kwa Uislamu kwamba vita hii tumeshinda, vita hii wa Tanzania tumeshinda, Waislamu na wale ambao sio Waislamu tumeshinda. Kule kukubali tu tarehe 9 kutokuingia tumeshinda, tumewashinda maadui wa nje ambao lengo lao ilikuwa ni kuiharibu nchi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo huu ni ushindi mkubwa sana. Ndio maana unaona sasa hivi wanagombana wao kwa wao. Wale waliokuwa wana organize sasa hivi wanagombana. Unajua dua bwana, dua unaweza ukadharau, lakini zinasaidia. Nikawaambia kwamba hata mtume wakati anapigana vita ya Badri, mtume aliambiwa na Allah achukue mchanga autupe kuwatupia maadui. Wakati anapigana vita vya Badri alichukua mchanga kuutupa kuwatupia maadui ukawa ni silaha. Lakini Mwenyezi Mungu baadaye akaja akamwambia, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Mtume haukutupa wewe mchanga, isipokuwa Allah ndio ametupa ule mchanga. Kwa maana isije ikaonekana kama vile jambo lile kalifanya mtume, isipokuwa Allah kwa uwezo wake ndio ikawa vile. Kwa hiyo wakati fulani mnaona mpaka maadui gombana wenyewe kwa organizers wenyewe kwa wenyewe waelewani. Inawezekana ni dua zetu Waislamu zimesaidia kuwagombanisha wale maadui. Mwisho wa siku leo hawaelewani, wanagombana. Wanagombana. Ingia kwenye mitandao huko, kuna mmoja nimemuona kasusa. Yule Mange Kimambi nimemuona kasusa. Anasema kwamba jamani, kuanzia leo mimi nitaacha kuwapambania. Sasa alikuwa anampambania nani? Yaani aache kujipambania mwenyewe kuvaa vizuri, anatembea uchi, anakuja kumpambania nani? Ajipambanie yeye kwanza, avae vizuri, ajistiri, alafu ndo aje kuwapambania. Anakupambania mtu yeye mwenyewe nguo yake anavaa chupi, anakupambaniaje? Sasa nimetazama juzi nimemuona anasema nimesusa, sitaki tena kuwapa. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe wanagombana sasa hivi, wanaacha. Dua zinasaidia wakati mwingine kwa namna moja ama nyingine. Nchi hii na hii amani na huu uhuru tunaoona leo ulipambaniwa kwa dua. Niliwahi kuambia mimi, dua zilisaidia nchi hii mpaka inapata uhuru bila kumwaga damu, bila kumwaga damu. Nchi hii ilisaidia dua. Niliwapa kisa siku moja Sheikh Hassan bin Amir al-Shirazi, nchi hii ilikosa mvua kama unavyoona sasa hivi mvua imekuwa ya tabu. Asa ilikosa mvua hii kwa miaka kadhaa. Basi Sheikh Hassan bin Amir ndo alitoka zamani kuja Mnazi, kuja hapa Jangwani. Kabla hajafika Jangwani, wapo pale fire, mvua inaanza kunyesha. Kwa dua kutoka pale kuja pale, mvua inaanza kunyesha. Ya arhamar rahimin farij ala almuslimin. Kabla ya kufika Jangwani mvua inanyesha. Kwa hiyo kulikuwa na watu katika nchi kazi yao ilikuwa kuomba dua.
Kukitaka kutokea madhara wanakaa chini, dua kwanza. Walikuwa wanamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi naamini pia dua zimesaidia mpaka wale maadui leo wamekuwa hawaelewani, wanagombana wao kwa wao. Kwa hiyo tumeshinda vita hii, tumeishinda. Kwa hiyo haitoweza kujirudia, na wala wale ambao wanajiorganize kwa ajili ya kuandaa mpango wa tarehe 25, mimi naamini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawatofanikiwa. Bado Mwenyezi Mungu anaitazama kwa jicho la huruma nchi yetu. Bado, kwa sababu wako baadhi ya watu wanaokaa misikitini wanafanya ibada kama hivi, Mwenyezi Mungu nao anawatazama. Hao watu wanaokaa kufanya adhkari, wanaokaa kumtaja Allah, wanakaa kumuomba Allah, Mwenyezi Mungu nao pia anawatazama. Katika sisi hapa wako watu ambao wakitaka jambo lao na Allah naye ndo kataka. Sasa Mwenyezi Mungu hawezi kuleta madhara ikiwa watu wao wamemuelekea Allah wakamuomba dua, Mwenyezi Mungu atukinge, atuletee amani, atukinge na mabalaa, kisha Allah akakosa kuwajibu. Kwa hiyo mimi naamini dua zao zinafanya kazi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataliepushilia mbali. Hizi dhihaka, maneno ya kebehi tunayopewa sisi kama Waislamu tusitazame hayo. Sisi kama mashehe tusitazame hayo. Sisi tunatazama Mtume kasemaje na Allah kasemaje. Hatuwezi kurudia makosa yale. Kwa sababu gani? Muumini wa kweli hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Sasa na propaganda hizi zinapokuja kuwa makini. Maana sasa hivi zinaandaliwa propaganda kwenye mitandao kwa ajili ya hamasa kuwapeleka watu. Lakini uzuri ni kwamba Waislamu Qur'ani inawaelekeza, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Tena Mwenyezi Mungu kwenye aya hii, in ja'akum fasiqun binaba'in, naona imekuja tena kule idha aradta an taf'ala amran, yani imekuja vile vile binaba'in. Mtu akija na jambo lolote, kwanza anza kulipembua, la kweli au sio la kweli. Yani Uislamu unatuelekeza mtu akija na jambo, mtokeni mkanda wa tarehe 25, unakaa chini unatazama huyu ana lengo gani, mpango wake upoje, anataka nini mimi mpaka niende bara. Yani Muislamu anaanza kuchambua ile habari. Kwa hiyo Waislamu hatuendi nje ya Qur'ani, Waislamu hatuendi nje ya hadithi. Jambo lolote likija, tunarejea ndani ya Qur'ani. Jambo lolote likija, Mtume anasemaje? Tukikosa huko, maana kuna baadhi ya wakati, kuna baadhi ya mambo huyakuti ndani ya Qur'an, huyakuti ndani ya Sunna, huyakuti katika maneno ya Mtume. Unarudi sasa kwa wanawachuoni wanasemaje, kwa sababu al-ulamau warathatul anbiya. Yani kuna baadhi ya mambo katika sheria huyakuti kwenye Qur'an, huyakuti kwenye maneno ya Mtume. Lakini ijma, wakati mwingine wanawachuoni wanakaa wanakubaliana, jamani, katika jambo hili tukubaliane hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mnarudi kwa wanawachuoni wanasemaje? Waislamu msiingie barabarani, Waislamu msifanye vurugu. Ikiwa mashehe ndio msimamo wao, basi Waislamu hawana budi kufuata msimamo huo. Kwa sababu mimi sijamuona shekhe yeyote akiwa anahamasisha Waislamu waingie barabarani, sijamuona. Inawezekana pengine Shabani ukawa umtake, Shabani bwana mimi simpendi, sio shehe wangu. Maana Waislamu nao tuna mashehe zetu. Shehe wako unayemjua wewe, hakuna shehe yeyote aliyehamasisha Waislamu waingie barabarani, hakuna. Kwa hiyo hata shehe wako naye pia anakwambia usiingie. Kwa nini? Kwa sababu anajua Mtume anasema idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukiingia kule anajua nitakukosa, nitakukosa. Katika hili hajatokea salafi, sijui sufi, sijui wote mashehe wote kauli yao ni moja kwamba Waislamu wasiingie barabarani. Mashehe wote wote, mashehe wote. Kwa nukta ya mwisho katika hadithi hiyo ya Mtume, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kulifanya jambo tazama mwisho wake jambo hilo, ikiwa ni la kheri basi lifanye, na ikiwa ni la shari basi liache. La mwisho ninalotaka kutoa rai na kutoa nasaha ni kuhusiana na wakati ambao tupo nao hivi sasa. Nchi yetu inapambana kuweka hali shwari baada ya kutokea aliyotokea. Kwa hiyo sasa hivi nchi ipo katika kupambana kuweka hali shwari, kurudisha umoja, mapenzi, lakini pia kufanya nchi irudi katika uchumi wake ule. Sasa hivi ukitazama kila mmoja hapa ni shahidi, yani kuna baadhi ya mambo yamesheki kidogo. Sasa nchi inapambana sasa hivi kuweka hali shwari. Kwa hiyo ni vizuri sisi kama Waislamu, sisi kama Watanzania tukashirikiana na kiongozi wetu wa nchi kuweka hali shwari. Yani tusimprovoke. Yani kwa nchi ilipofikia sasa hivi tunahitaji kuwa calm, tunahitaji kuwa watulivu sana ili kuendelea kuisuka nchi irudi kama ilivyokuwa mwanzoni. Ndio maana unaona sasa hivi Kila mtu aliyepewa jukumu katika serikali anapambana upande wake kuhakikisha kwamba nchi inakaa. Aliyepewa jukumu la kwenda kuwa waziri wa mambo ya nje anakwenda kila ukicha huku, ili lengo ni kuirudisha nchi ikae. Kwa hiyo na sisi ambao ni waongozwa inatakiwa tu calm down, tuwe wapole, tuwe humble katika wakati kama huu, wakati viongozi wanapambana kuiweka nchi sawa. Sasa sisi tukiwa ndio watu ambao tena tunaanza hivi mara hivi mara hivi, wengine tarehe 25 wanajipanga, itakuwa kila kukicha sasa nchi inaongelea jambo moja, itakuwa haina maana. Afa Allahu amma salaf, yaliyopita yashapita, yashatokea. Ni jukumu letu kurudi pamoja. Ni jukumu letu kurudi pamoja kuijenga nchi yetu kuelekea mbele. Mimi najua katika nchi hii kila mmoja ana chama chake, kila mmoja ana msimamo wake, ana itikadi yake, ana mambo yake. Lakini vipindi hivi vina mpito. Hata huyu rais aliyekuwepo sasa hivi ana muda mchache tu, muda wake utaisha, atakuja mwingine. Sasa yule mwingine ambaye pengine tunamtaka sisi, tutazame na yeye, je, hayo unayotaka wewe utayapata? Kwa hiyo tu wakati mwingine tuwe wavumilivu. Huyu wakati wake utavuka, tumpe ile comfortability ili aweze kuijenga nchi. Wakati fulani ikiwa nchi haitawaliki, yani huyu anaongea hivi mara hivi mara tunapanga maandamano ama tunapanga hivi, yani inakuwa sasa serikali inakuwa haipangi mipango ya kimaendeleo, inakuwa inawaza kuwafikiria wauni wachache wanaopanga kufanya vurugu kila kukicha. Badala ya kuelekeza nguvu kwenye kuijenga nchi, nguvu inaelekezwa kwenye kuzuia kikundi cha wauni. Sasa sisi kama Waislamu jukumu letu ni kumpa comfortability kiongozi wa nchi ili aweze kuongoza. Muda wake mchache uliobakia, miaka 4 ikimalizika, ataondoka. Kisha maneno haya muyashike. Huyo atakayekuja, huyo ambaye tunaamini atakuwa mzuri, naye tumuone atafanya hivyo tunavyotaka sisi au atatuletea pesa mifukoni. Tusubirie tuone. Maana hii miaka 4 ni michache, atamaliza. Sasa miaka yenyewe hapa ya uongozi ni miwili tu. Miaka miwili iliyobakia ni vurugu za kisiasa, itakuwa kila mmoja anataka urais. Kwa hiyo ni miaka miwili tu ataongoza. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuwe na subra, ili tumpe comfortability ya kuongoza nchi irudi. Sasa hivi ukitazama jukumu kubwa ni kuwarudisha Watanzania kuwa kitu kimoja. Hapa katikati mambo ya udini nini yalizuka mambo mengi hapa katikati. Sasa yote haya yashapita. Afallahu amma salaf wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Mwenyezi Mungu alitupitisha kwenye hiki kipindi. Sasa haya yashapita. Letu liwe moja kwenye kuijenga nchi yetu. Adui kashashindwa tayari. Tukianza kuumana sisi wenyewe kwa wenyewe, tutampa nguvu adui sasa. Kwa sababu sasa hivi adui hata vyombo vyake vya habari aongelea habari ya Tanzania sasa hivi kaacha. Mwanzoni ilikuwa kila kukicha Tanzania, kila kukicha. Sasa hivi aongelee. Tukianza kusigana wenyewe kwa wenyewe atapata nguvu tena, ataanza kuingia kupenetrate. Kwa hiyo maana yake lazima tuwe wamoja, tusibaguane katika makabila, tusibaguane katika dini zetu, tuishi kama tulivyokuwa tunaishi, sababu tunafanya miamala baina ya sisi kwa sisi, Waislamu na Wakristo na wasiokuwa na dini, madhehebu tofauti, tunapendana, tunafanya miamala ya kibiashara, huyu kaajiriwa kwa huyu, huyu kaajiriwa kwa huyu. Kwa hiyo turudi katika hali ile, tuijenge nchi yetu ili tusiibomoe nchi yetu, kwa sababu ikibomoka hii hatuna pa kwenda. Ikibomoka hii hatuna pa kwenda. Wale wanaofanya fanya vurugu wale wana maisha yao kule. Yule mwingine ana green card ya Marekani, yupo kule anakaa Marekani. Lakini wewe ikiharibika hii huna pa kwenda. Pengine hata passport hauna, utaenda wapi? Kwa hiyo tuijengeni nchi yetu, tuilinde, tuijenge. Haya mapungufu madogo madogo haya yanaongeleka. Haya yanaongeleka. Sisi viongozi wa dini tuna platform kubwa sana ya kuyaongelea haya. Tutakapokuwa tunaona mambo hayaendi sawa, yani mwiba ulipoingilia ndio pale pale unapotokea. Yaani tukiona mambo hayaendi sawa, mwiba ulipoingilia ndipo utakapotokea. Tutakosoa vile vile kwamba jamani, ili jambo 1 2 3 4 haliendi sawa, waziri hivi na hivi unakosea, mbona huduma hii haiko sawa? Yaani vile vile tulivyokuwa tunahamasisha Watanzania watulie, na ndio vile vile tutawawajibisha na kuwaambia wale ambao wamepewa jukumu la kuongoza. Haina maana kuwa mkiwa viongozi wa dini mtakuwa mwezi kuwasema, sisi jukumu letu ni kuweza kuwaambia hapa mwendi sawa. Kwa hiyo tuache serikali sasa hivi iweze kuitengeneza nchi ikae vizuri. Ukifika wakati wake tukiona kuna vitu haviko sawa, pale pale mwiba ulipoingilia na pale pale tunakuja kupaweka sawa. Kwa hiyo hii ni rai yangu na nasaha yangu kwa muda huu, tushirikiane, tushikamane kuweza kuweka mambo sawa ili nchi yetu iweze kupiga hatua. Na haya yaliyotokea, afa Allahu amma salaf, Mwenyezi Mungu ashasamee, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala yasiweze kujirudia tena katika nchi yetu. Na ni warai viongozi wa dini nyingine, wachungaji, mapadri na dini nyingine vile vile, tuwe kitu kimoja, Katika kuhamasisha watu wetu katika kuijenga nchi yetu, amani, upendo urejee kama zamani. Isiwe tena kuna kundi la viongozi fulani wa dini wanahamasisha watu wasifanye vurugu, kuna watu wengine wanahamasisha watu waingie. Hapana, itakuwa sio jambo la sawa sawa. Inshallah kwa haya tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana.